Huku wasiwasi ukiibuka kuhusu visa vya mimba za mapema katika kaunti ya Bungoma, wakfu wa Asha Hersi umetoa mafunzo kwa wavulana na wasichana 500 katika eneo la Bumula. Mafunzo hayo yalitolewa kwa wanafunzi kutoka shule tofauti katika sehemu hiyo na yalihusu athari za mimba za mapema kwa wavulana na wasichana pamoja na matumizi ya dawa za kulevya. Wazazi waliohudhuria mkutano huo walielezea kuridhishwa kwao na mafunzo hayo, kwani wengi wao wamekuwa na wasiwasi kuwahusu wana wao.
Tena hao ndio watakuja kuongelesha wale wenye wameweza form 4 connections na hao akina Ruth alikuwa anakutana mimi, wamejitolea, wamekuja hapa pass a message that kama.
Msichana akirudi school fees kama 2 days ana give up, asema ati better nifanye hii option, pengine nitakuwa at least. Lakini wana sisi tumementiwa, tumeenda shuleni through this mentorship, tumesaidia ni watu kando kando tofauti tofauti, na tunakaa shuleni na we are ready to make our country proud of us.
Pia ofisi yetu ina support efforts za ofisi zingine zikiwemo National Government Administration na wale wanaharakati wa kutetea haki za binadamu na haki za wanafunzi katika kusaidia kutatua kesi ama to prosecute the culprits, wale ambao wanajihusisha na kupeana hizo mimba za mapema.
Uchochole uko umekithiri mipaka sana. Kwa hivyo hawa youth tukiwasaidia wasome, at least wataleta mabadiliko katika eneo letu la Bumula na tutaendelea mbele.
Hii program imesaidia kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kujiexpress. Unaona kwamba hata hii uchomaji wa shule ni vile watoto hawapati nafasi ya kutoa yale ambayo yako moyoni mwao, na wakitoka hapa hii half term sisi tumeitumia vizuri, tuna hakika tumewapatia advice na mwelekeo. Wakirudi shule hata watakuwa good ambassadors.
Corona vile ilianza, vijana wengi wameingilia businesses, wameingilia drugs, so imekuwa kama addiction. Tena kurudi shule, mitihani mingi, na nyumbani walikuwa wamezoea kukaa idle. Sasa mitihani, ukirudi shule kuna mitihani, so ina upset the students, then wanaona tu the way out ni kuchoma shule, then warudi nyumbani.